Hivi unajua kwamba kuna protini ambazo sio salama kwa afya ya mwanadamu? Wengi wanakula vyakula vya protini, wengi wanatumia protini, na ni bahati mbaya ni kwamba walio wengi hawajui kwamba kuna protini ambazo ni nzuri, lakini pia kuna protini ambazo ni mbaya. Katika muktadha huo, watu wanajiita kwamba wanakula protini kwa wingi sana pasipo kutambua kwamba baadhi ya protini ndo ambazo zinakuja kuharibu afya zao. Kuna protini ambazo ni hatari, kuna protini ambazo ni salama kwa afya ya mwanadamu. Wengi ambao wanafanya mazoezi ambao wanaenda gym au bodybuilders wanapenda sana kutumia vitu vyenye protini au wanatumia protini katika supplement. Pia watu ambao wanafanya diet hizi za kupungua uzito wanatumia sana vyakula vya protini, na hao wengi ambao wana shida ya kisukari pia wanapenda kula vyakula vya protini. Ni bahati mbaya aliyewapa elimu ya protini haja specify aina gani ya protini ambayo unaweza kuitumia ambayo ni nzuri sana kwa afya yako. Na matokeo ni kwamba watu wanakula protini kwa ujumla wakiamini kwamba ni salama sana. Kwa kama ni muumini wa kula protini, eza wewe unaenda gym, eza wewe unafanya diet za kupungua uzito, eza wewe ni mgonjwa wa kisukari unakula vitu vya protini sana, ama ni mtu tu ambaye uko kwenye diet za protini, basi hii video ni kwa ajili yako. Upo nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili kusudi uweze kujifunza kwa kina habari za protini, ipi nzuri, ipi mbaya, ubora wake ni upi, madhara yake ni yapi. Twende sambamba. Kama nilivyosema, mada ambayo iko hewani ni tunaangazia protini ambayo ni mbaya ama ni hatarishi kwa afya ya mwanadamu. Protini naziweka kwenye makundi makuu matatu kwa kulingana na vyanzo. Moja ni protini ambayo tunasema kwamba ni protein supplement, ambayo kama virutubishi lishe vya protein, na hapa nazungumzia vitu kama protein powder, protein shake. Nadhani wale watu ambao ni bodybuilders ambao wanaenda gym sana wanaweza kaelewa ninachokizungumza hapa. Aina ya pili ni protini ambayo inatokana na vyakula asili ya wanyama, na aina ya tatu ni protini ambayo inatokana na vyakula asili ya mimea. Na hizi protini tatu ziko tofauti na zinaashiria vitu tofauti kwenye afya ya mwanadamu. Tuangazie kwa kina kuhusu protein supplement, hizi supplement za protein ambayo nimesema mfano wake ni kama protein powder ama protein shake. Kwa wale watu ambao haelewi hizi protein powder zikoje, mfano wake ni kama whey protein, ambapo ni kwamba unakuta kwa mfano chakula kinaweza kuwa ni mmea ama inaweza kuwa ni asili ya mnyama, kwa mfano kama maziwa, ambapo kwa mfano maziwa yana protein aina ya whey. Kwa hiyo tunachofanya ile whey tunaitoa kwenye maziwa, tunaifanyia extraction, tunatoa kila kitu, mafuta, si vitamini na vitu gani tunatoa, tunachobakiza tu ni ile protein aina ya whey. Kwa hiyo inakuwa katika mfumo wa unga unga, ambayo kwamba hiyo ndio protein powder, ambako hao wengi ambao wanatengeneza misuli ambao wanajenga misuli huwa wanapenda kuzitumia kwa ajili ya kumiti zile protein na kuja kutengeneza misuli yao kama ambavyo wamekuwa wakiaminishwa. Protein shake ni aina ya protein ambayo nakuta kwa mfano ile protein powder inakuwa imedissolve kwenye kimiminika. Kwa mfano umechukua kama whey protein ambayo ni unga ukaweka kwenye maji ama kwenye kimiminika kingine chote, basi tunasema ile nasema kwamba ni protein shake. Lakini kwa sasa kuna protein shake ambazo nakuta tayari kwamba ni kimiminika unanunua moja kwa moja, sio kutengeneza mazingira ya nyumbani kwa una protein powder yako unatengeneza protein shake. Kwa hiyo kuna vitu vya design hiyo. Sasa protein supplement ni kwamba hazina nyuzi lishe, hazina kirutubishi cha aina yoyote, wala hazina mafuta, hazina kitu kingine chochote, ila bali ni protein kama protein ambao unakuta iko katika mfumo wa concentrate. Kwa katika tafasiri hiyo, fahamu kwamba mtu anayetumia protein supplement ni anapata protini nyingi sana kulingana na nishati anayopata au nishati kidogo sana. Kwa maana kwamba unaita kwamba protein na unapotumia protein supplement unapata nishati kidogo sana, kwa maana kwamba yamkini sisi kusababisha wewe huwezi kugain weight, ila unakuwa umekula protini nyingi sana. Protini hizi supplement ukiangalia katika tafiti mbalimbali Ni protini ambazo wengi zinakuwa zinahusiana huwa zinahusiana na magonjwa mengi. Moja ikiwa zinahusiana na kuharibu ini la binadamu, lakini cha pili inachochea magonjwa ya moyo. Tatu, hizi protein supplement ni kwamba zinaharibu figo kwa sababu ni concentrated, kwa kwamba sio rafiki kwa figo ya mwanadamu. Lakini nne, fahamu kwamba ni moja ya protini ambazo zinaharibu mmeng'enyo, zinazo mara nyingi huwa zinahusiana na tumbo kujaa gesi, kichefuchefu, masuala ya constipation. Vitu hivi vya protein supplement vinachochea issue za chunusi kwenye ngozi yako. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinahusiana na supplement hizi za protein. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ukifahamu, kwa maana kwamba ni kuna madhara mengi sana kuliko faida. Magonjwa mengi yanahusiana na matumizi ya hizi protein supplement. Kwa hii ni aina ya kwanza ambayo natakiwa wewe uifahamu. Aina ya pili, hii ni aina tunasema ni protini ambayo inatokana na vyakula asili ya wanyama. Inaweza ikawa ni nyama, inaweza ikawa ni kuku, inaweza ikawa ni samaki, inaweza ikawa ni dagaa, inaweza ikawa ni mayai, inaweza ikawa ni maziwa. Kwa hiyo hii tunasema ni protini asili ya wanyama. Protini hii inakuja na kiwango kingi cha mafuta ambayo yanaganda, ambayo kama ni saturated fat. Wakati huo huo inakuja sambamba na kiwango kingi cha mafuta ya cholesterol. Ukila nyama utakutana na cholesterol, ukila maziwa utakunywa cholesterol, utakutana na cholesterol, ukila mayai utakutana na cholesterol, ukila vyakula vitokanavyo na wanyama utakutana na cholesterol, kwa sababu cholesterol ipo kwenye seli ya mnyama na sio kwenye seli ya mmea. Kwa hiyo nitakufahamu hii protein inakuja na kitu cha design hiyo. Mwisho ni kwamba hii protein haiji na nyuzi lishe, na yenyewe nakuta haina nyuzi lishe. Sasa protini hii ni kwamba kwa kweli inakuja kwenye chakula ambacho ni chakula kizima, huwa inakuja na vitamini na madini. Kwa katika tafasiri hiyo utakufahamu kwamba ukija kwenye suala la virutubisho, hii na virutubisho, hii protini inakuja na virutubisho vingi kuliko hii protini ambayo ni supplement. Sasa hii itakuwa tumeshaondoa kila kitu. Ila sasa ukiangalia kwenye tafiti zinaonyesha nyingi kwamba ulaji wa protini hii tukana nyama kwa wingi ni kwamba sio nzuri. Japo kuna baadhi ya tafiti ambazo zinaonyesha kwa maana kwamba unapozidi kuongeza protini tokanayo na wanyama inazidi kuongeza uhatari wa kushambuliwa na magonjwa mengi, ikiwa ni sambamba na magonjwa kama ambayo yanashambulia figo, magonjwa ya moyo, masuala ya saratani, kuna masuala ya kuharibu mifupa na masuala ya mmeng'enyo. Kwenye suala la saratani kwa mfano, kuna tafiti ambazo zinaonyesha kwamba ulaji wa nyama unahusiana na saratani ya utumbo mpana. Kwa mfano ukiangalia kwa mfano WHO iliwahi kusema kwamba hizi red meat ni probable carcinogenic, kwa maana kwamba ni hizi nyama nyekundu hasa hasa, kwa sababu pia wingi wa hizi protein, japo kuna vitu vingine, lakini kwenye issue ya protein pia ni kwamba zinahusiana na issue za saratani. So, kwa hiyo ukila nyingi ndio unaongeza hatari zaidi, lakini kuna baadhi ya tafiti ambazo zinaonyesha kwamba ukiweza kutumia hii protein tunaona na wanyama kwa kiwango kidogo sana, wala haihusiani, lakini kumbuka kwamba kadri unazidi kuongeza ndo kadri unazidi kuongeza uhatari wa kuweza kushambuliwa na haya magonjwa, na kadri unazidi kupunguza matumizi ya protini hizi ndio kadri unazidi kupunguza uhatari wa kushambuliwa na haya magonjwa. Kwa hiyo katika tafasiri hiyo, hizi protini asili ya wanyama zina nafuu kidogo kulinganisha na protini hizi protini supplement, kwa maana kwamba hii inakuja na virutubisho fulani, lakini hii inakuja bila virutubisho. Huu ni utofauti ambao tutakao ufahamu. Kuna protini ya tatu, aina ya tatu ambayo ni protini tokanayo na mmea, asili ya mmea. Vitu kama jamii ya mikunde hizi, maharage, mbaazi, njegere, kunde, choroko, na jamii ya mbegu kama mbegu za maboga, mbegu za alizeti, kuna masuala ya karanga, almond, korosho, masuala ya chia seed, mbegu za chia seed na mbegu nyingine zimesheheni hizi protein. Fahamu kwamba wakati protini wanayo nyama wanasema kwamba inakuwa na vipande vidogo vidogo ambavyo tunaita amino acid 20 vyote vilikuwa vimeenea, lakini kwenye protini tunayo na mmea kuna uwezekano kwa mfano kila maharage ukakosa amino acid moja ama mbili, wakati ukila kwa mfano kama njegere unaweza kukuta amino acid nyingine unakuta haipo, na kwa unakuta tunaita kwamba ni incomplete. Lakini fahamu kwamba protini hii inakuja na kiwango kidogo sana cha mafuta ambayo yanaganda, lakini pia protini hii inakuja bila cholesterol.
Kwa maana kwamba kwenye mmea hakuna mafuta ya lehemu haya ambayo ni cholesterol. Lakini nzuri zaidi ni kwamba inakuja na nyuzi lishe ama makapimlo ama tunaita kwamba ni fiber. Inakuja na hii protein kwa sababu nyuzi lishe inapatikana kwenye mmea. Kwa hiyo kadri unazidi kuongeza protini ambayo ni vyakula asili ya mmea, au kadri unazidi kuongeza ulaji wa vyakula asili ya mmea, ni kwamba unaongeza ulaji wa nyuzi lishe. Fahamu kwamba mbali na uwepo wa nyuzi lishe kwamba kuna vitu kama vitamini, madini, phytochemicals ambavyo vitu kwa pamoja vinakuja kuleta manufaa kwenye mwili wa binadamu. Kwenye tafiti zote zinatuonyesha kwamba ulaji wa protini kutokana na mmea haihusiani na magonjwa yote ambayo yanashambulia mwili wa binadamu. Na protini hii ndio protini pekee ambayo ni rafiki sana kwenye figo ya binadamu. Kwa wale wagonjwa ambao wana changamoto za figo, nadhani naweza kawa naelewa ninachokuambia kwamba huwa naambia kwamba punguze kiwango cha protini unayokula, na hasa huwa tunaambia kwamba protini hii tunaona na wanyama ni vema kwamba kuitoa ubakie unatumia protini kutokana na mmea, kwani protini kutokana na mmea haiharibu figo, bali inaweza kusaidia figo kuweza kurudi kwenye hali yake ya awali. Kwa katika tafasiri hiyo kwamba hii protini inaonekana kwamba ina unafuu kuliko protini kutokana na wanyama, lakini protini kutokana na wanyama pia ina unafuu kuliko protini hizi ambazo ni supplement. Sasa unatakiwa ufahamu kitu gani? Kitu ambacho ukifahamu ni kwamba protein supplement ni hatari zaidi kuliko protini kutokana na wanyama, na protini kutokana na wanyama ina faida ndogo sana kwenye mwili wa binadamu ukilinganisha na protini kutokana na mmea. Kwa maana kwa protini kutokana na mmea ndio pekee ambayo haihusiani na magonjwa, lakini hii ukiongeza ikiwa nyingi inahusiana na magonjwa. Lakini hii hapa yenyewe kabisa black and white, ni tafiti ziko clear ni kwamba sio salama kwa mwili wa binadamu. Uchague wapi? Kwanza epuka hii protini kutokana na ambayo ni supplement. Pili, kama utaamua kutumia protini asili ya wanyama, hakikisha natumia protini hii kwa kiwango kidogo sana, kwa maana kwamba usile kwa wingi sana hivi vyakula ambavyo ni nyama nyama kwa wingi sana, na masuala ya mayai kwa wingi sana, maziwa kwa wingi sana, kwa maana kwamba sio salama kiafya, kwa sababu inakuja na vitu vingine. Haiji protini kama protini tu, bali inakuja na vitu vingine kama saturated fat ambayo ni mafuta ambayo yanaganda na issue ya cholesterol. Protini ambayo ni bora sana ambayo nataka kila mmoja aweze kupambana nayo ni kwamba inatakiwa uweze kupambana na kula protini ambayo ni asili ya mmea, hizo jamii ya mikunde kwa wingi sana, na hizi nuts and seed, vitu kama mbegu za maboga, mbegu za alizeti, korosho, almonds, hizi Brazilian nuts, hizi bachao nuts. Kuna aina nyingi za nuts ambazo unaweza ukazitumia na sisi tutapata protini ambayo inatosha kwa siku nzima, kwa sababu ukiweza kupata tu kibakuli kidogo cha maharage kinatosha kupatia protini ambayo at least inaweza karibiana na kiwango ambacho unakihitaji kwa siku nzima. Kwa hiyo katika tafasiri hiyo, kama ulikuwa ufahamu, hiki ndio kitu ambacho nataka ukifahamu na uweze kuchagua. Labda kabla sijamaliza tu niseme kwamba kwa wale watu ambao ni bodybuilders wamekuwa wakiamini kwamba ulaji wa nyama sana au kutumia hizi protein supplement ndio bora zaidi kwa ajili ya kuimarisha misuli. Ni kufahamisha tu kuna watu ambao tunafahamu kwamba ni bodybuilders ambao wanafahamika kidunia, lakini ni mavegan. Vegan ni watu ambao hawali nyama ya aina yoyote ile na hata hawatumii zao lolote ambalo limetokana na mnyama wa aina yoyote, hata nguo hawavai, hawa vegan. Lakini ni bodybuilders na wako very strong na wana misuli kweli kweli. Kwa hiyo there's no way out tutasema kwamba kwa kutumia plant based kwamba huwezi kupata protini ya kutosha. Utapata protini ya kutosha na tutaweza kujenga misuli yako vizuri. Lakini kama utaamua kutumia hizi protini asili ya wanyama, tumia kwa kiwango kidogo, then hii asili ya mimea iweze kuchukua nafasi kubwa sana kwa ulaji wako. Otherwise, na niseme kwamba tu ni kushukuru wewe kwa kutazama video hii, na mimi nitakuwa umejifunza kitu hapo kwenye swala la protein, wapi uweze kuwekeza nguvu. Basi niseme tu kwamba ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye ambaye kitaaluma ni nutrition specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.